Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo kwa kuweza kutukutanisha kwenye chumba hiki katika siku ya leo katika uzinduzi wa aina yake wa Ladies First, mashindano ya wanawake tu. Yote yameelezewa na Chief Executive wa Baraza letu la Michezo Tanzania, Neema Msitha, na pia Chief Executive wa Shirika la Maendeleo Japan, Japan International Cooperation Agency. Ninapenda tu niwaambie vitu viwili vitatu vifuatavyo. Mashindano ya wanawake ambayo mfadhili wake mkuu ni JICA na National Sports Council pamoja na Baraza la Michezo na wadau mbalimbali, ni mashindano pekee ya wanawake tu. Afrika hayapo, duniani kote hayapo, yako Tanzania tu. Sababu alieleza why ladies first. Lakini pili ni washukuru sana JICA Tanzania wakishirikiana na JICA makao makuu ya kwao kule Japani kwa kuwa wafadhili wakuu katika jambo hili, na hata nilipowaomba hawakusita. Nilitaka interest kwanza ya taifa, na hasa ukizingatia kwamba ile medali ya kwenye kukimbia miruko na mitupo ililetwa na mwanamke. Mimi nafurahi ninapomwona Neema hapa, Chief Executive wa JICA.
JICA umeniambia.
Vyote hivyo nakuhamishia, wa Baraza la Michezo. Bila kusahau, kwa mara ya kwanza katika taifa hili kwa muda wa miaka 60 iliyopita tuna rais mwanamke wa Jamhuri ya Muungano. Kumbe kwenye mashindano miaka ya nyuma, mwaka 65, jiulize ulikuwa wapi? Labda Mvula na mimi ndio naweza akasema labda mimi nilikuwa darasa la 3 sijui la 4. Kwa hiyo ni event ambayo mjue ni pekee na ndiyo njia mojawapo ya kuwa groom. Ukiniuliza je, kumekuwa na matokeo mazuri licha ya lile neno lady kama alivyolitafsiri hapa? Ndiyo, kumekuwa na mafanikio. Kutokana na mashindano hayo wamepatikana watoto wawili wa kike wakaenda kuwakilisha kwenye Paris 2024. Jacqueline Juma Sakilu na Magdalena Shauri. Hiyo ni achievement. Hawakurudi na medali, lakini as days go watakuja na medali. Nimekimbia miaka 10 ndio nikaja nikajulikana mimi. Na pia niwashukuru sana ASICS Japan, hii kampuni hii ambayo imetuvisha, na kesho mkija, kesho kutwa mtaona watoto wa kwenu jinsi walivyong'aa. Nimekuwa nikiwaomba wanaleta hivyo vifaa kwa kupitia shirika lao la maendeleo la Japan, na Neema naye anasaidia serikalini huko. Watakuja. La pia kutakuja na representative wao JICA katika kanda ya Afrika, ni mgeni ambaye tutakuwa naye. Kwa hiyo fikeni mkauliza maswali na jinsi ambavyo watatusaidia Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, ni nyinyi hao hao. Wakati ule taifa letu hatukuwa na hizi electronic media. Wakati ule mimi nakimbia ilikuwa ni RTD, Radio Tanzania. Kulikuwa na kipindi cha dakika 15 tu kilikuwa kinaitwa Mbili Kasorobo. Huwa unawasikia wakina Ahmed Kipozi, wakina Charles Hilary, wakina Abubakari Liongo, dakika 15 wakina Abdu Masudi Jawao. Mimi nakimbia huko huku na kule, lakini wao wananitangaza mimi. Zile dakika pengine 5 nilikuwa nazichukua mimi. Lakini la muhimu ni kwamba michezo ni ajira isiyopingika. Mkitaka kujua kwamba ni ajira isiyopunguka na haina majungu, nendeni Kenya siku moja, ukifika Ethiopia, Eritrea, waseme tunataka kuona access za watoto wa kike. Mtaona yani wana vitu ambavyo ni vingi vya gharama kwa kutokana na kukimbia. Kwa hiyo naombeni muwashawishi watoto wa kike, wakina baba na wakina mama, watoto wao wawalete, wasiwazuie, wasiwe na ile dhana ya kusema kukimbia ni kazi ya wanaume. Hapana, ndio maana kukawa na ile gender equality and empowering women through sports. Nimemtoa Neema hapa jamani. Siko kwenye michezo, anatuongoza wote. Kama ni watu ambao wamekutana na mtu wa michezo zaidi ya mara 200 ni Neema, wavulana kwa wanaume.
Ndugu mabibi na mabwana, waandishi wa habari na meza kuu, naitwa Felix Chunga. Mimi ni mjumbe wa kamati ya utendaji na ufundi wa Shirikisho la Riadha Tanzania. Napenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya uongozi wa Shirikisho la Riadha Tanzania kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa JICA Tanzania kwa kuweza kushirikiana kwa dhati kwa kuandaa mchezo huu, na hii ni mara ya sita. Tunashukuru kwa jambo hili jema ambalo mmelileta kwetu. Pia tukishirikiana na uongozi wa BMT tunawashukuru sana kwa kulisimamia jambo hili kwa uvyema, na Mzee Juma Kanali Ikangaa ambaye ametuletea jambo hili jema katika nchi yetu. Sisi kama Shirikisho la Riadha Tanzania, jukumu letu ni kusimamia jambo hili kiufundi. Kwa hiyo tuko tayari, tumejiandaa kusimamia jambo hili kiufundi pamoja na kuzingatia umri ambao kwa wakati huu wamesema tuzingatie umri kwa chini ya miaka 20 ili kuweza kupata kizazi kipya ambao wale vijana ambao wanaweza kuwakilisha vyema katika nchi zetu katika siku zijazo. Mengi ameongea katibu wa baraza hapa, kwa hiyo yangu ni machache ni hayo tu kwa upande wetu wa Shirikisho la Riadha Tanzania. Asante sana.
Nashukuru sana. Kusema Baraza la Michezo la Taifa ni ndo coordinator mkuu wa shughuli za michezo akishirikiana na vyama na asasi mbalimbali za michezo kuanzia kwenye kuzisajili mpaka kuhakikisha wanafanya shughuli zao. Sasa kama msimamizi mkuu wa shughuli za michezo, sisi tumekuwa mstari wa mbele kutaka kuona inclusion ya wanawake na makundi mengine yote ambayo bado hayajapata hiyo nafasi. Ndio maana utaona Baraza la Michezo la Taifa linakuja na hizi program mbalimbali za wanawake. Tumekutana na JICA na Kanali, tunamshukuru kwamba yeye ndo alilianzisha hili swala na tumelikumbatia. Nadhani tunasema hapa ni msimu wa 6. Tungekuwa hatujaweka nguvu nyingi kuhakikisha tunayafanya kwa ubora, hata wenzetu wangesha withdraw. Lakini tumeendelea kufanya juhudi hizi na tutaendelea kuzifanya. Na sisi malengo yetu ni kuhakikisha tunaendelea kuwa na hizi program nyingi zaidi za wanawake. Tunalo hili la Ladies First, lakini pia litakuja lingine la Tanzanite hatujaliacha, ambalo lile lenyewe linahusisha michezo mingi na lengo lake bado ni lile lile la kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwakamata wanawake wengi katika sekta ya michezo, kuanzia kwenye ngazi ya kucheza kwenyewe mpaka kwenye kushika nafasi za uongozi. Kwa hiyo sisi baraza tumejipanga, na hata leo hii ikitokea wadau wetu wanaondoka, tunaendelea kujiimarisha kibajeti ili kuhakikisha kwamba hata siku JICA wakisema hawafanyi na sisi, sisi tuendelee kufanya jambo hili kwa sababu tuna imani kubwa lina impact kubwa sana kwenye kuendeleza michezo hususan kwa wanawake na kwa taifa kwa ujumla. Kanali amezungumza hapa kwamba baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakishiriki tamasha hili tumewaona wameshiriki Olympic, lakini tunawaona wanaendelea kukua, na ndio maana sasa hivi tukasema sasa tuweke hata kile kigezo cha under 20 kwa sababu tunataka kuwa groom wengine wengi ili miaka 5 mbele tuwaone wanaenda kule kutokana na product hii hapa. Na sasa hivi tunataka kujiimarisha pia sana kama baraza pamoja na Riadha Tanzania kwenye michezo ya ndani ya uwanja, track and field events ambazo ndo zilizotuletea medali pia miaka hiyo, kwa sababu tumezoea kufanya vizuri kwenye marathon, mbio za barabarani, kidogo hatujawa vizuri kwenye track and field. Na ndo uniqueness nyingine ya mchezo huu, ya tamasha hili la Ladies First, kwa sababu pia linawekeza kwenye michezo ya ndani ya uwanja, track and field athletics. Kwa hiyo sisi kama baraza tutajipanga na tutaendelea kujipanga, tutaendelea kuanzisha program nyingine nyingi nyingi nyingi, hasa hasa katika kipindi hichi cha awamu ya 6 ambako Mheshimiwa Rais ni mwanamke. Sisi tunataka kuona wanawake wanashika nyanja kwenye kila sekta, na tunaamini kwamba ukiwaelimisha wanawake wengi umeelimisha jamii kwa ukubwa wake, kwa sababu population yao ni kubwa, lakini pia wana mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya jamii.
Baraza la Michezo. Kwanza niwapongeze.
Isipokuwa kazi ya serikali kubwa ni kutengeneza mazingira wezeshi kwa hayo mashirika na makampuni. Wito wetu ni kwamba tunatamani kuwaambia wajifunze kwa wenzao ambao tayari wameshajitokeza, kuna manufaa wanayapata. Manufaa ya kuwekeza kwenye sekta ya michezo ni makubwa kuliko kuwekeza sehemu nyingine yoyote, kwa sababu jambo kubwa la kwanza, mashirika na makampuni yanapata publicity. Kupitia michezo publicity ni kubwa sana. Lakini pia unajiweka karibu na consumers wako, yani wadau wako au walaji wako, na siku zote makampuni walaji wao ni wananchi wa kawaida. Na ukitaka kuwafikia wananchi wa kawaida kiurahisi, basi kupitia sekta za burudani na sanaa na michezo ndio unapata kiurahisi. Kwa hiyo sisi wito wetu bado uko pale pale. Tunaendelea kuwaelimisha kuhusu fursa na umuhimu wa kuwekeza huku, lakini pia tunaendelea kuwaomba kutuunga mkono, kwa sababu ili tuweze kwenda vizuri ni lazima serikali ishirikiane na makampuni na taasisi mbalimbali za binafsi.
Peke yake haitaweza, gharama zake ni kubwa, ila jukumu lake la msingi ni kutengeneza mazingira wezeshi pamoja na kutenga bajeti kidogo, lakini kuhakikisha wanapata smooth environment ya wao kuja kuwekeza kwetu na kupata kile wanachokihitaji kutoka kwetu, kwa sababu mwisho wa siku hii inaitwa ni give and take, unanipa na wewe unapata unachotaka kupata. Asanteni.